Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS kwa kushirikiana na Mamlaka ya Ukusanyaji wa Mapato Tanzania zimetoa uelewa kwa wafanyabiashara juu ya matumizi na utaratibu juu ya maombi katika mfumo wa ukusanyaji wa mapato wa TANCIS. Taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu.
Akizungumza mara baada ya kufungua kikao kilichoshirikisha mawakala wa forodha pamoja na wafanyabiashara, mkurugenzi wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS Yusuf Majid Nassor amesema kuwa lengo la kikao hicho ni kuhakikisha wafanyabiashara wanalipa kodi kwa mujibu wa sheria.
Ya kikao hichi, kwa sababu hawa wakala wa forodha na wafanyabiashara ni wadau wetu wakubwa sana katika uondoaji wa mizigo bandarini. Tuna mfumo huu ambao umeanzishwa na TRA, ni mfumo kidogo wa zamani, lakini sasa kama taasisi pamoja na TRA na bandari tumeunganiza effort ili kuhakikisha mfumo huu unatumiwa ipasavyo. Kwa moja wa wadau katika mfumo huu ni ZBS. Kwa hiyo wakala wale sasa hivi watakuwa wanapitia through mfumo huu wa TANCIS, ambapo watakuwa na attach zile document zote ambazo zinahitajika kisheria ili kuweza kuhakiki dokumenti hizo, na baada ya hapo kuhakikisha yale mapato halisi ambayo ya kiserikali ambayo yanatajwa na ZBS yanakuwa kusanywa. Matarajio ya taasisi ni mawili au naweza kusema moja, kwanza ni kuhakikisha taasisi inapata taarifa zote za mizigo ambayo inaingia nchini. Hilo ni muhimu setu, hasa kwenye data collection, lakini pia katika ukaguzi wetu. Lakini la pili ni kuhakikisha sasa yule mteja ambaye anaingiza mzigo haonewi au taasisi kuonewa. Maana yake tutakwenda sasa kuhakikisha anachochajiwa mteja ni kile kihalisia. Maana yake mzigo unaoingia ndio mzigo ambao utaenda kuchajiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa usimamizi ubora kutoka taasisi ya viwango Zanzibar ZBS Msimu Mwinyi Ramadhan akatoa ufafanuzi kuhusu mfumo huo utakavyorahisisha upatikanaji wa taarifa za wafanyabiashara.
Kuna taratibu ambazo zimebadilika namna ya utoaji wa mizigo yetu katika maeneo yetu ya uingizaji wa mizigo bandarini na airport. Sasa taratibu hizo zinaenda pamoja na mifumo ya wenzetu kutoka TRA, mfumo wa TANCIS, ili uweze kufanikiwa kupata zile huduma kwa ukamilifu. Sasa ndio maana tukaona leo kuna haja, kwa sababu tumeona namna gani watu wanavyoendelea ku apply zile request kwa upande wa ZBS, lakini kwa upande pia wa TRA kuweza kupata utaratibu wa kuweza kutoa mizigo. Sasa tumeona kwamba hauko sawa, tukaona tuwaite ili tuweze kupata awareness namna gani ya kuweza kuzitumia huo mfumo, kutumia huo mfumo ili kuweza kupata hizo taratibu kuzifuata, lakini kupata huduma kwa urahisi kama vile ambavyo tunavyotegemea.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara waliohudhuria katika kikao hicho, Hamisi Khamis akatoa ushauri kwa taasisi ya ZBS pamoja na TRA juu ya taratibu za mfumo wa ulipaji wa kodi kwa wafanyabiashara wakubwa pamoja na wadogo.
Na hapa nimekuja kwa ajili ya hichi kikao na nimefarajika kupata hii elimu ili kupata kujua zaidi mtandao wa TRA ukuwepo na wa ZBS. Kama sisi wafanyabiashara tulikuwa kwamba wawe karibu na watu wenye taasisi ya viwango ili kupata zaidi maelekezo, kupata kujua zaidi ili nchi yao iendelee kufanya biashara. Katika taasisi ya kushauri ya ZBS, ninachoomba waangalie wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Wadogo kuna wengine hawajawa na kupasa kulipa kodi kubwa. Wakubwa wanafahamu ambao ni wawekezaji na ambao wanafahamu umuhimu wa ndani ya nchi.
Mimi ni Pasco Godfrey, ZCTV Habari.